Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Karibu hapa tunachakata stori za kimichezo na burudani. Bana, ukisikia hii ni kubwa kuliko. Yaani hii ni kubwa zaidi. Miongoni mwa wachambuzi wakubwa hapa nchini Tanzania, Dominic Salamba, baada ya mchezo wa jana wa Simba na Azam FC kutamatika, ameongea kauli nzito kweli kweli. Kauli hiyo ni ipi? Ni hii hapa. Amesema hakuna mchezaji wa Simba hata mmoja anayeweza kuanza kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu. Naona hii kauli imezua utata mkubwa sana. Yaani usajili wa Simba Sports Club ambao wameufanya hivi sasa, aina ya wachezaji ambao wameingiza, eti kwenye kikosi cha Yanga hakuna anayepaswa kuanza hata mmoja, hususan kuwahusisha Deborah Fernandez Mavambo hawezi kupata nafasi mbele ya Khalid Aucho. Lakini naona comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hii kauli ambayo ameweza kuizungumza kwamba kwenye kikosi kizima cha Simba hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anastahili ama anaweza kuanza kwenye kikosi cha Young Africans. Naona jamaa ameandika hii kauli, naona comment ni nyingi sana. Nataka nikusomee baadhi ya comment hizo. Wadau mbalimbali wa soka hapa nchini wamecomment nini kuhusiana na kauli ambayo Dominic Salamba ameweza kuizungumza kwenye kikosi cha Simba. Hakuna mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka Simba walitumia zaidi ya bilioni 7 mpaka hivi sasa, pamoja na zile zilizoongezeka kwa Elie Mpanzu, lakini wote hao fedha zote hizo hakuna mchezaji mmoja ambaye ana uwezo wa kuanza kwenye kikosi cha vijana wa kikosi cha Young Africans. Nikupitie baadhi ya comment hapa, wadau wamecomment nini kuhusiana na hiki kitu ambacho wameandika hapa: kikosi cha Simba hakuna anayeanza kwenye kikosi cha Young Africans. Huyo ameandika hivi, Mavambo na Aucho wanacheza nafasi moja au mimi ndio sijui football? Ameandika hivyo. Na huyu kaandika Mkude na Chama wanacheza kila leo kwenye kikosi Young Africans. Lakini huyu ameandika hata sisi hatutaki. Ameandika hivyo, lakini huyu anasema hatari na nusu. Huyu anasema fact, yani ameongea ukweli, fact kabisa. Huyu anasema ngoja kwanza huu msimu watachambua kila neno, lakini mnyama atawanyamazisha. Lakini huyu anasema atarudi vizuri kueleza huyu fundi. Huyu anasema taaluma ya uchambuzi amesomea wapi? Lakini anasema kweli kabisa, maana Yanga ni ameandika maana Yanga ni kikundi cha Ndumba na Madiwawa, ameandika hivyo. Lakini huyo ameandika huyo atajua yeye ashasema mchezaji wa Simba, sisi tunataka acheze Simba na so Yanga achukue time. Yaani kwamba mchezaji wa Simba acheze Simba, lakini pia mchezaji wa Young Africans acheze tu Young Africans. Lakini anasema Simba haitoi bahasha, basi watu wana hasira nayo. Ameandika hivyo, Simba hawatoi bahasha. Sasa sijajua bahasha za nini ambazo Simba hawazitoi. Lakini anasema yani mchambuzi anasema hakuna mchezaji atakaye anza pale Yanga, na shabiki anasemaje sasa? Kweli hatari na nusu. Anasema kwenye football mamlaka ya kujua huyu mchezaji wa timu fulani anaingia kikosini timu fulani ni coach peke yake na mahitaji yake, lakini mchambuzi anatoa ni maoni tu, so asilazimishe maoni yake yaende na walimu. Tukisema Yanga hakuna mchezaji yeyote anayeingia kwenye kikosi cha kwanza cha Coastal Union mtakataa. Ameandika hivyo. Anasema huyu jamaa tumemfanya nini Simba jamani? Maana so kwa chuki hii sijawahi kuona posti yake yoyote akiongolea mazuri Simba. Ameandika hivyo, lakini anasema akacheze wewe mwenyewe. Huyu anasema hata Chama walisema hawezi kucheza Yanga, ila sasa hivi ndiye akawa tegemezi. Lakini anasema sasa mchezaji wa Simba ataanza kule Yanga wakati yupo Simba. In short, hata Yanga hakuna mchezaji anayeweza kuanza katika kikosi cha Simba kwa sababu sio mchezaji wa Simba Sports Club.
Naona amesema kwa hiyo Mkude na Chama wametoka kwenye vichaka vya misituni kwa sababu hawa wametoka Simba na wanapata namba kwenye kikosi cha Young Africans. Ameandika hivyo. Huyu anasema unaenda huyu anasema hatujui nini umemaanisha kwamba mchezaji wa Simba asipate nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Ameandika hivyo, anasema Chama na Baleke tuliwaambia nini? Kwani hao wametoka wapi? Ashaandika hivyo, lakini huyu anasema ameandika kuna hata yeye ni mchambuzi mzuri ila hawezi kuwa kama Mbwaduke. Watu wamecomment sana, wanasema akacheze wachezaji wa Simba wakacheze Yanga, kwani kuna nini? Kwani wamesajiliwa na Young Africans? Ameandika hivyo, anasema ni kweli hawawezi kucheza kikosi cha Yanga kwa sababu ni wachezaji wa Simba. Huyu anasema hata Yanga vile vile hakuna mchezaji anayeweza kuanza kikosi cha kwanza cha Simba. Huyu anasema huyu naye aliweka mkeka akamuua Simba ndio maana ameumia. Anasema na ujue hakuna mchezaji wa Simba atakayeenda huko. Huyu anasema sawa, ila mpira hatujui tu. Huyu anasema ukweli ambao makoro hawautaki kuusikia ndo huo. Huyu anasema kutoka